Arsenal wanapaswa kuwa makini sana kwenye game yao ya leo na Leeds. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi kila timu ambayo inacheza na Arsenal itataka kumkamia Arsenal. Kwa nini? Jambo la kwanza, sasa hivi kumfunga Arsenal ni story kubwa. Yaani ukimfunga Arsenal katika nyakati hizi lazima itakuwa ni story kubwa. So kuna timu zinakaza makusudi. Kweli wanataka points tatu, lakini kuna ile wanahisi fahari sana kumfunga Arsenal kwa sababu kuna mazoea yamejengeka kwenye vichwa vya watu kwamba Arsenal sio timu ya kubeba ubingwa wa Premier League. Itafika kipindi kama hiki atapoteza points. Kwa hiyo ili kuendelea kuprove hilo, timu nyingi sana sasa hivi zitataka kumkazia Arsenal. Miongoni mwao ndio hii game ya leo ya Leeds. Ni game ambayo on paper Arsenal ameshinda asubuhi kabisa, lakini uwanjani haiko hivyo. That's why nasema Arteta na timu yake they have to be very careful today kwenye game hii na game zinazokuja, kwa sababu hizi ni mechi ambazo I believe Arsenal sasa hivi atakuwa anakutana nazo ni ngumu sana. Timu zitakuwa zinamkazia sana sana kwa sababu ya hiyo kwamba kila timu sasa hivi inataka kuonekana hero kwa kumdefeat Arsenal. So I hope they're gonna win the game today. Arteta na timu yake wana timu nzuri sana. Nimeshasema mara zote mbali na kuwa wamekuwa na hizo changamoto za hapa na pale, mfano mzuri wamelose game iliyopita kwa Manchester United, lakini still imani yangu naamini wana nafasi kubwa, na mimi ndo favorite hawa wa kuwin Premier League msimu huu. Ukiniuliza timu ambayo unaona inashinda ni Arsenal. So moja ya game ambazo zinaendelea kuwasogeza karibu na ubingwa ni pamoja na hii ya leo dhidi ya Leeds. So I hope kwamba watashinda kwa sababu hawana sababu ya kulose, wana sababu nyingi za kushinda kuliko sababu za kupoteza. Let's just wait. Game ni saa 12 nafikiri, if I'm not mistaken. Yes, game ni saa 12 kamili. Kwa hiyo Arsenal 12 kamili anakwenda kucheza na Leeds.